Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Inapofika saa 9 nipe 5 kila Jumapili. Mimi ni Khalid Gangana na asante kwa wewe ambaye unaendelea kutufuatilia. Nimeanza na hiyo kasida hiyo kutoka kwa wasomaji kasida All Star wenyewe wakijiita hivyo, wapo kama wanne watano hivi, lakini Joka vile vile yupo kutoka pale Huraila Classic na amepiga ile verse ya mwisho kabisa na akizungumzia usiku ule wa Lailatul Qadr katika Ramadhani, kumi lile la mwisho. Vijana wanafanya kazi hii nzuri kabisa katika kuhakikisha watu wanabaki kwenye misingi ya dini, lakini na kufuata mwenendo hususan kipindi hiki cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na leo tutapata mawaidha hapa, mambo mawili matatu yatakayo tuweka sawa hususan kwenye kipindi hiki. Ndio maana nimemwalika hapa Al-Ustaz Yahya Kifea ama Kifea Abdallah. Karibu sana Ustaz.
Shukran jazilan, shukran.
Vipi hali lakini?
Alhamdulillah rabbil alamin.
Kwema kabisa?
Bwana, alhamdulillah, nashkurullah, tunaendelea vizuri.
Ndio. Mimi nimekuita hapa, najua sawa tutataka tukufahamu, lakini vile vile na misingi miwili mitatu ya kubaki kwenye maelezo haya ya dini hususan hii ya Kiislamu na kipindi hiki cha mwezi mtukufu Ramadhani.
Naam. Sawa. Naam.
Yapo mambo bila shaka ya kutukumbusha, kuwakumbusha ama kutufunza vile vile.
Naam.
Ndio maana tumekuita. Kwa hiyo tutakufahamu, lakini tutakuuliza mambo muhimu yale.
Sawa.
Kwenye kasida hii tumesikia kumi la mwisho kuna Lailatul Qadr, Usiku ambao una neema zaidi kwa yule ambaye ataufanyia hii ambayo vile ambavyo vinahitajika.
Naam. Naam. Naam.
Lakini si siku zote zile kumi za mwisho, Ni siku za witri.
Sawa. Ni siku za witri.
Hebu unaweza tukaanzia hapo kabla ya kugusa haya makumi, kumi la kwanza, la pili na tatu, tuanzie lile la mwisho, ile la Lailatul Qadr.
Naam. La mwisho. Kumi tukufu. Mashaallah. Alhamdulillah rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini wa ba'd. Allah tabaraka wa taala ametujalia sisi kheri nyingi sana, ikiwemo huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini bila kuchelewesha muda, tuna haya masiku 10 ya mwisho ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo katika masiku haya 10 ya mwisho kuna usiku wa Lailatul Qadri, ambao usiku huu unapatikana katika siku za witri. Tunafahamu kimahesabu kwamba namba witiri ni namba ambayo haigawanyiki kwa mbili. Kwa hiyo kama tukianzia 20, na maana tutaanza 21, 23, 25, 27 na 29. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupitia hadithi iliyopokewa na hadithi iliyosimuliwa na mkewe Bi Aisha radhiallahu anha ametueleza kwamba itafuteni Lailatul Qadri katika kumi la mwisho ndani ya masiku ya witri.
Salam.
Kwa hiyo hii ni siku adhim sana na ni siku tukufu sana. Allah tabaraka wa taala ameeleza sana kwenye Qur'an.
Usiku huo una maana gani kwa muumini wa Kiislamu?
Kwa muumini wa Kiislamu, Allah tabaraka wa taala ameteremsha sura nzima inaitwa Suratul Qadr. Nafikiri katika juzu amma sura hii ipo na wengi tunaifahamu na wengi wanaifahamu. Allah tabaraka wa taala anasema kwanza, Lailatul Qadri khairun min alfi shahri, kwamba huu usiku wa Lailatul Qadri ni mbora kuliko miezi 1000.
Kwa usiku mmoja kuliko miezi
Usiku mmoja value yake ni zaidi ya miezi 1000.
mmoja.
Sasa angalia miezi 1000 inatengeneza miaka mingapi?
Miaka mingi, ikiwa mwaka una miezi 12.
Ikiwa mwaka una miezi 12, ina maana miezi 1000 itatoa miaka mingi, ni umri parefu sana. Lakini huo muda wote wa miezi 1000 haufikii, huo muda haufikii thamani ya usiku mmoja wa Lailatul Qadr. Kwa hiyo ndani ya usiku huo ndio Allah tabaraka wa taala ndio usiku ambapo ameiteremsha Qur'ani kutoka kwenye arshi yake kuja mpaka katika ubao wa Lauhi Mahfudh. Sawa? Kwa hiyo ni usiku mkubwa sana, of which kama tukianza kuelezea hatuwezi tukamaliza.
Sasa itakuwa ni wanasema ni nini kinatokea? Maana kuna dhana nyingi usiku huo.
Unaweza ukatokea ukamka au ukakutana sijui na wengine wanakuambia na kitu kinawaka, ukaomba chochote unachokitaka kinakuwa ama nini.
Kuna watu, unajua katika haya mambo ya ibada watu wamezungumza masala mengi sana, lakini katika Islamic knowledge, yani katika taaluma, maarifa ya Kiislamu, yani tunaangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema nini.
Maarifa ya Kiislamu hayo.
Uislamu hasa what is said by Allah and what is said by Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo kitu chochote ambacho jamii itakuwa imekizoea hatuwezi tukakirigadi kwamba ndicho, mpaka tutaangalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amerecognize hii, yani ameitambulisha hii kwetu sisi. Of which kwamba kuna baadhi ya jamii ambayo wanatabiri siku hii kuna nyota ya jaha, kuna jamii ambazo wanatabiri vitu hivi, usiku utaona nyota inakimbia, si kitu gani kinakimbia, ambapo haya ukiyatafuta katika maarifatul islamia huwezi ukayakuta kwa namna moja ama nyingine.
Kwa hiyo kwa kifupi ni kwa yoyote atakayefanya ibada usiku huo basi ana baraka zake.
Yeyote ambaye atakayefanya ibada usiku huo ana baraka zake. Allah tabaraka wa taala ndiyo mjuzi zaidi.
Turudi sasa kwa ujumla. Ile ni kumi la mwisho, tunaita ni kumi la nini?
Kumi la kunusurika na adhabu za moto, na moto.
Na moto. Na moto. Tukianza kwenye kumi la kwanza ndio la rehma, eh?
Rahma, maghfira la pili, alafu ile kumi la kunusurika na moto.
La pili. Aha, tuchambanue hapa kwenye kumi la kwanza na rehma ndio kipindi hiki ambacho unatakiwa umuombe sana Mungu akushushie rehma zako, si ndio? Kwa maana hiyo.
Naam. Naam, naam. Kumi la rahma ni kumi la mwanzo la mwezi mtukufu wa Ramadhani, na katika kumi hili watu wakiupokea mwezi mtukufu wa Ramadhani na kumuomba Allah tabaraka wa taala awakubalie funga zao na awatilie wepesi watu ambao labda wana maradhi, watu ambao wana hali mbaya za kiuchumi. Ni kumi ambalo watu pia wakipenda kutoa sana sadaka, wakijitolea sana na vitu kama hivyo. Na Allah tabaraka wa taala ameumba rehma 100. Sisi duniani tumepewa rehma moja tu, rehma 99 atazileta ndani ya siku ya Kiyama. Kwa hiyo rehma hizi ni nyingi sana. Uki describe neema, unazungumzia neema, unazungumzia mambo chungu mzima ambayo binadamu yanamfaa.
Hapo kwenye kumi la pili.
Kumi la pili ni maghfira, yani Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuombwa msamaha katika kipindi hiki. Na kuna dua ambayo mara nyingi tumeelezwa kuitumia, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Yani afuwun ni kama kupotezea. Allahumma innaka afuwun, samani nitatafsiri kwa lugha ya kisasa ili niwe naeleweka vizuri.
Lugha ya kisasa ukimaanisha nini?
Lugha ya kisasa, yani lugha ya kisasa, kwa sababu kuna lugha ukiitumia mtu inaweza ikampa kidogo tabu kung'amua kitu gani unakusudia. Lakini lugha ya direct vocabularies, msamiati ya sasa, yani Allahumma innaka afuun, Mwenyezi Mungu hakika wewe ni mpotezeaji.
Na hiyo mara nyingi inakuwa kama nyuradi baada ya swala hiyo, eh?
Tuhibbul afwa, unapenda sana kupotezea pale tunapofanya makosa. Fa'fu anna, basi Allah tabaraka wa taala tunakuomba utusamehe au utupotezee pale ambapo tunafanya makosa. Ndio maana imekuja katika aya za mwisho za Suratul Baqara, Allah tabaraka wa taala anasema, kuna nyiradi pia pale, Rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana, Mwenyezi Mungu tunaomba usituchukulie hatua pindi tunapojisahau. Yani kuna kipindi mwanadamu anafanya madhambi, lakini Allah tabaraka wa taala is not making follow up. Anajua kapitiwa huyu.
Kumbe kuna kipindi Mungu huwa anajua hilo.
Ndio hiyo afuun. Unaweza ukakosea, Allah anajua huyu hapa kapitiwa mja wangu. Hafanyi kusudi, labda ajui anachokifanya au labda vipi, ndio hivyo. Kwa hiyo hiyo nayo ni rehma pia ile ile, Allah tabaraka wa taala anatilia wepesi katika namna hiyo.
Bwana, leo tumebadilika kidogo, simuona hata mavazi haya kidogo, eh? Tupo na Shehe hapa, Sheikh Yahya akitupa nondo kidogo, akitupa mawaidha, tunaweza kusema hivyo, Sheikh Yahya Kefea Abdallah.
Mashaallah. Mashaallah.
Lakini wewe ni mwanafunzi unaniambia bado unaendelea kusoma masomo haya ya dini ya Kiislamu, eh?
Naam. Masomo ya dini ya Kiislamu, lakini pia mi nasoma udaktari wa binadamu.
Aha, unasoma daktari wa binadamu.
Naam.
Ah, katika chuo gani?
That is secret information.
Aha.
Privacy.
Private kidogo. Siri wenyewe unasema, eh.
Privacy. Unajua vijana siku hizi wamechafuka sana mitandaoni kupitia vyuo vyao. Yani Wanatumia title ya chuo kufanya makosa na nini na vitu kama.
Mm.
Sasa mavyuoni huwa tunaonywa.
Mm.
Yani ukiwa unafanya issue yako ya private, don't associate the name of our institution or kwa hiyo tuna discipline ya namna hii.
Mm. Mm-hmm. Hataki kuchanganya kidogo mambo yake na kuchanganya mambo ya chuo.
Ewa.
Usije ukachafua chuo kwa sababu matendo yako wanaweza kama amejichafua huko.
Usije ukachafua chuo. Mashallah, mashallah.
Kwa nini umeamua kusomea udaktari wa binadamu?
Kwetu sisi Waislamu kwanza ni ibada kubwa sana.
Aha.
Yaani kusave nafsi ya binadamu. Allah tabaraka wa taala ndo anayefisha, yani anatoa uhai.
Na mimi ndo nataka niseme una save vipi hapo na kati Allah mwenyewe anachukua.
Allah ndo anatoa uhai, sawa? Na Allah tabaraka wa taala ndo anagawa uhai, sawa?
Mm.
Kwa anaweza akakupa uhai na akauchukua at any time. Lakini udaktari ni katika ibada kubwa sana, ni katika ibada ya mitume.
Mm.
Udaktari ni katika taaluma ambayo ni muujiza pia kwa baadhi ya mitume.
Mm.
Kwa sisi Waislamu tunahitajika sana katika mlango huu, au wanajamii kabisa tunahitajika katika mlango huu ili kuweza kusaidia jamii.
Mm.
Na Allah tabaraka wa taala, there are some of the chapters in Quran has also
Mm. Kwa mfano sura gani hizo?
Allah tabaraka wa taala kuna baadhi ya aya anazungumza katika Qur'ani kwamba imeandikwa katika vitabu vilivyopita vitakatifu kwamba atakayeua nafsi moja, yani atakayeisababishia nafsi moja kifo, atakayeisababishia nafsi moja kifo, fakaannama qatala nnasa jamia, basi ni kama vile ameua watu wote.
Mm.
Waman ahyaha, na atakayeisapoti nafsi moja ikapata uhai, ikapata nafuu, isife, fakaannama hayya nnasa jamia, ni kana kwamba ameponya umma mzima.
Ni kama amesaidia jamii. Mm.
Kwa hiyo hii pia hata madaktari inatusaidia kwa namna moja ama nyingine, namna ya kusave watu, jambo ambalo linawezekana katika mikono yetu, Allah katuwezesha, basi tunafanya.
Mm.
Kikubwa tu, wama fa'altuhu an amri, hatuyafanyi haya kwa amri yetu, dhalika taqdiru, hii ni kutoka kwa Allah tabaraka wa taala.
Sawa sawa.
Naam.
Nimeona nafasi hiyo ya binadamu kwenye kusaidia ama kusababisha, lakini Mungu mwenyewe ndo anaamua huyu apone, kwa sababu hata kama amemchukua, ila wewe ndo umesababisha na adhabu yako itakuwepo huko, si ndio?
Naam. Huyu asipone. Aiwa. Ndio, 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 ndio.
Okay, nimeelewa hilo.
Ndio.
Ni mambo yapi ya msingi sasa na ya kufuata hususan kwenye kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani, Sheikh Yahya?
Allah tabaraka wa taala, yani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama ametufundisha kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni chuo. Chuo yani ni sehemu ya mafunzo.
Mm.
We are in training, kwamba as of now, as of this time, watu hawakai kwenye makundi kutetana, watu hawakai kwenye vilabu vya pombe, watu hawatazami maasi.
Mm. Mm.
There are some of the people they prefer to use these social medias.
Mm.
Yani watu wamezoea mchana kushinda Instagram. Watu ambao wanaposti picha zao Instagram, most of them they are naked, they are not proper dressed, sawa?
Mm. Hawapo kwenye stara.
Hawapo kwenye stara, they are out of stara.
Mm.
Sasa kipindi cha mwezi wa Ramadhani, most of the Muslims whom are in fast, they are not using these social medias kwa sababu saumu inaweza ikapungua ile quality yake.
Sasa hapo hapo Sheikh Yahya, umeona mwezi mtukufu unavyoheshimika na ulivyo kwenye nafsi za watu, lakini sasa ukiisha, mbona vijana wanarejea tena hiyo?
Naam. Naam. Haswa haswa hakika. Ndio hao, maana Allah tabaraka wa taala huu mwezi kawaletea waumini.
Mm.
Na hilo swali Sheikh Khalid umeniuliza, one of the tremendous questions.
Mm.
Maana Muhammad Ali alikuwa akiulizwa maswali anasema you ask me some pretty questions. Kwa hiyo yani hilo swali ni kubwa sana.
Mm. Mm.
Huu mwezi wa Ramadhani haujaletewa binadamu, haujaletewa watu, haujaletewa Waislamu.
Mm. Mm.
Huu mwezi wa Ramadhani hawajaletewa walimwengu. Huu mwezi wa Ramadhani umeletewa waumini.
Mm-hmm.
There is a quietly different from mu'minun and muslimun.
Mm-hmm.
Kwa hiyo kuna muslim na kuna mu'min, ni vitu vile tofauti.
Kwa hiyo kuna Waislamu lakini kuna wale ambao wameamini.
Kuna waumini, ehe. So Allah tabaraka wa taala said in Quran, Suratul Baqara, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam.
Anasemaje? Mm. Mm.
O believers, believers waloamini, who are they?
Wanaoamini. Mm.
Kwa sababu Qur'ani inatafsirika, Qur'ani huwa inajitafsiri yenyewe.
Mm. Mm.
Hasa tutafute muumini ni nani within this Quran.
Ni nani? Mm.
Allah tabaraka wa taala said also in another ayah, innamal mu'minuna alladhina Believers are those ones, idha dhukira Allah, whenever they hear Allah tabaraka wa taala have been mentioned anywhere, wanaposikia Allah tabaraka wa taala ametajwa popote pale, wajilat qulubuhum, they got scared in their hearts, wanakuwa na hofu katika mioyo yao.
Mm. Mm. Ametajwa. Wanakuwa na hofu katika mioyo.
Wa idha tulat alaihim ayatuhu, and whenever our ayat are recited to them, zadatuhum imana, the portion of their believeness it's still increasing, yani ile imani inaongezeka. Hawa ndio muuminun. Wa ala rabbihim yatawakkalun, na kwa Allah tabaraka wa taala wao wanataraji. Aya nyingine Allah anasema katika Suratul Hujurati, innamal mu'minuna alladhina, waumini ni wale ambao amanu billahi wa rasulihi, wamemwamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, thumma then lam yartabu, hawarudi nyuma. Tuishie tu hapo, hawarudi nyuma. Kwa hiyo ukiona mtu kaishi katika Ramadhani kwa nidhamu, baada ya Ramadhani akatoka katika nidhamu ya utaratibu, labda mavazi, namna anavyoishi na watu, tabia njema, yule amerudi nyuma. Kwa hiyo kama amerudi nyuma, sio muumini ambaye Ramadhani imemuhusu.
Sio muumini.
Kwa hiyo Ramadhani imelenga watu maalum.
Waumini. Kuwa muumini ni ngumu sana eh?
Imani si mchezo. Ni kashughuli.
Ndio maana watu wanarudi.
Ndio maana watu wanarudi nyuma.
Wewe unaamini?
Naam, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu atulie wepesi katika hayo. Maana Waarabu katika hiyo
Kwa nini watu wanakuwa na hofu sana kusema hivyo? Kuna lolote linaweza likatokea?
kwenye
Usiamini ukarudi nyuma, Sheikh Yahya.
kuna tatizo. Kuna tatizo kubwa sana. Usipoamini, Allah tabaraka wa taala amewaahidi waumini mambo mazuri sana. Japo mtu kama amerudi nyuma katika haya, ana nafasi ya kutubia, ana nafasi ya nini, Allah tabaraka wa taala ndo mjuzi zaidi, kwa sababu yeye ndo anajua katika nafsi zetu.
Ulitaka kuongea mfano, kwa sababu kuna Waarabu wanasemaje?
Okay, yani nilikuwa nataka niseme kutofautisha kati ya muumini na Muislamu. Enzi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Waarabu walimfuata yeye kwa sababu yeye mwenyewe ni Mwarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Qalatil a'rabu amanna, Suratul Hujurat. Hiyo hiyo Waarabu walisema kumwambia Mtume, amanna, tumeamini. Qul, Muhammad waambie, lam tu'minu, hamkuamini nyinyi, walakin, lakini, qulu, semeni, aslamna, tumeslimu. Kwa kuna Uislamu na kuna uumini, quietly different.
Maalim, ndugu zangu tunaelewana ama tunavuruga vuruga hapa eh? Mambo yanavuruga pale. DJ Omi amekuwa mpole kabisa. Shehe inabidi ufanye dua kidogo eh? Ana mtihani kidogo huyu. Mambo mengine si kusema hadharani, lakini atamfanyia wepesi Mungu. Bila shaka tutapata dua hapa.
Amina rabbil alamin. Amin.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.
Umewekeza kiasi gani Sheikh Yahya kufikia elimu hiyo ambayo uko nayo hususan katika masuala ya dini?
Investment. Mimi ni mwalimu wa madrasa, tena nafundisha madrasa mbili, Madrasatu Nurul Huda na Madrasatu Istiqama Mbweni, Dar es Salaam, ambazo ziko yani ni 2.5 kilometers apart.
Madrasa gani na madrasa gani? Ziko wapi?
I'm controlling all of them at the same time.
Inakuwaje hiyo kwa wakati mmoja unaweza ukazimanage?
Wanaingia kwa muda mmoja. Kwa hiyo hawa na wamanage kuanzia baada ya salatul asri mpaka salatul maghribi, then naenda sehemu nyingine kuanzia salatul maghribi mpaka baada ya salatul isha. Kwa hiyo every day, yes.
Na hiyo ni kila siku?
As we are talking of now, my student are in madrasa now.
Sawa sawa. Bwana Mungu akubariki sana.
Amina rabbil alamin kwa sote.
Lakini wanasema maustazi ambao wanafundisha madrasa kunakuwa na changamoto sana
Shehe hizo bwana, tukianza kusema changamoto za maustadhi bwana,
eh? Maana hiyo wanasema kiimani zaidi.
hatutamaliza. Maustadhi tuna changamoto kwa sababu na mimi nimo, tuna changamoto na somo moja nyingi sana, kwa sababu unajua pepo imeumbwa na vitu vinavyochukiza eh? Mtume salama amesema pepo imezungukwa na vitu vyenye kuchukiza. Vitu vyenye kukera ndo vinampelekea mtu peponi. Mfano, kutoa sadaka, kumsaidia mtu, kuyaishi yale matatizo ya mtu. Labda ustadhi una changamoto gani, au imamu una changamoto gani? Haya ni mambo yenye kukera. Hakuna ibada kubwa kama kutoa. Allah tabaraka wa taala, in some of the verses or ayat, Allah started with amwalikum, you are wealthy. Yani you have to sacrifice what you have in your pocket, what you possess, what you own, what you produce. You have to divide it, some portion you have to put it to Allah tabaraka wa taala. Then wa anfusikum, after you have provided your wealthy, then you have to come outside by yourself. Kwa hiyo unatakiwa utangulize ulicho nacho, then sasa ujitoe wewe mwenyewe. Hii dini mpaka imefika hapa, kulikuwa na matajiri kina Bi Khadija, kina Abubakar bin Siddiq radhiallahu anhu, are one of the tremendous women in Islam.
Bi Khadija kumbe alikuwa tajiri. Hebu tupe kidogo bwana maneno yake Bi Khadija.
Bwana hiyo kesi bwana.
Kidogo bwana.
Bi Khadija bwana ni katika wanawake matajiri, wanawake mashupavu sana.
Na alikuwa mke wa Mtume.
Naam, mke wa kwanza wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na yeye ni mama yetu Ummul Mu'minun.
Allahu alaihi wasallam.
Na Bi Khadija ndio amempatia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watoto wengi. Kwa hiyo sisi hapa tunataki
Watoto wengi kati ya wale saba ametoa wangapi?
watano, watu sita. Kwa sisi Waislamu au kina mama wa Kiislamu wanatakiwa wamchukulie Bi Khadija kama mfano wa kuigwa katika kupeleka Uislamu mbele. Yaani kama hakuna pesa Uislamu hauwezi ukaenda. Tunahitaji imani, lakini tunahitaji pesa. Rasilimali pesa imekuwa changamoto sana.
Wapo wengine wanaweza kukataa ustazi hilo.
Yaani na shida tu, kuna neno Waarabu wanaita al-ananiyu, yani selfishness. Sawa?
Ubinafsi.
Ubinafsi. Umenipata sasa. Ubinafsi, yani kuna watu wana hilo swala la ubinafsi, umimi.
Kwa hiyo Bi Khadija alisupport sana masuala ya Kiislamu na uwezo wake huo.
Hatuwezi tuka count, of course. He sacrificed a lot.
Kwa hiyo katika wanawake matajiri naye ni mfano wake.
Kabisa. Kabisa. Tena ni tajiri haswa, kwa sababu hata hiyo pepo yake ya juu sidhani kama zama hizi kuna mwanamke anaweza pata hali hiyo.
Pepo yenye daraja.
Kumbuka kwamba wanawake bora ni wanne na yeye ni miongoni mwao.
Tukumbushe shehe. Maana leo tunapata elimu hapa. Tukumbushe ama tujulishe, ukiacha mbali Bi Khadija watatu ni kina nani?
Wanawake bora. Kuna Asia, mke Bi Asia, mke wa Firauni, mal'unu la'natullah alayhi.
Bi Asia. Ana huyo Firauni si ndo akitajwa unashtuka hivi.
Firauni bwana, mkewe Allah tabaraka wa taala akamjengea nyumba peponi. Katika suratu Tahrim habari zake zipo pale.
Lakini Firauni mwenyewe mwisho wake ni upi?
Firauni kafa kifo cha kizembe sana. Yani kwa sababu
Ulivyotaja neno uzembe yani likawa yani cha kibwegebwege.
there are some of the people have tried their level best to conquer the world.
Walitaka kutawala.
They conquered the world. They attained the supremacy and alhamdulillah they succeeded.
Wamefanikiwa hiyo.
But the morphology, the geographical environment for their death. Allahu Akbar.
Licha ya kutawala lakini kifo vyao
Licha ya kutawala wamekufa kizembe sana, na mifano hii ipo mingi sana.
kufa kizembe, kufa kifo kipi iko cha Firauni?
Kifo kizembe kwa sababu yeye Firauni wakati wanamkimbiza Musa, Nabii Musa akafika mpaka baharini.
Haya, kifo kipi?
Alipofika baharini Nabii Musa pale akawa sasa hana paku nini, akawa hana hapa niko sawa
Kukimbilia ama vipi? Asogee sogee vipi? Mumpate DJ Omi. Unatuvuruga, tupo katikati ya kisa cha Firauni.
hapa sasa.
Una shida gani? Tuendelee.
Yeye Nabii Allah Musa alayhi salatu wasallam, he was blamed na wale followers wake kwamba inna la mudrakun, umetutoa Misri unasema tukimbie. Kweli tulikuwa tunanyanyaswa na Firaun, lakini sasa hapa ushatutafutia kifo, yeye anakuja, tumekimbia tumefika baharini, sasa how can we afford to escape him? Musa akawaambia wale wafuasi wake kwamba inna ma'iya rabbi sayahdin, mimi ninaye Mungu atatuongoza tu. Kwa hiyo hii inatupa pia fursa katika maisha kwamba whenever we are challenged by the trials of this world, only Allah tabaraka wa taala knows.
Pamoja na majaribio yote haya.
Amini kwamba Allah ndo atakunusuru, lakini nusura itakuja vipi wewe sio kazi yako, ila amini Allah atakunusuru.
Na ukiamini anakunusuru.
Ukiamini anakunusuru.
Ndio ile mkasa wa Musa kupiga fimbo pale kwenye bahari.
Kweli fadhrib bihi tariqatan fil bahri yabasa, akapiga bakora yake kwenye maji, bahari ikapasuka, akapita na watu wake. Sasa wakati wanapita, Firauni na watu wake na yeye wakafika pale katika eneo la tukio. Firauni anapanga zile troops za kuanza kupita sasa. One of, yani his vice, his prime minister, Firaun's prime minister By the name of Qarun.
Na Sheikh Yahya, Mungu amekubariki sana, maana naona ung'enge unamwagwa hapa.
Shule.
Arabic, Kiswahili, ung'enge vile vile.
Shule.
Bado ya mambo ya kwa Msanga vile vile yale bila shaka yamo humo.
Allah atilie pesa. Allah kwa Msanga. Allah atilie pesa walimu wangu. Mimi nimesoma Mudio Islamic Moshi.
Safi sana, safi sana, safi sana.
Na Mudio Islamic kuna muda kutoa mawaidha kwa Kiingereza na kuna kipindi kutoa mawaidha kwa Kiarabu.
Safi sana.
Na ukichanganya unaweza ukatiwa viboko. Sisi wakati tunasoma tukawa tunaona walimu wanatuonea, lakini sasa hivi ile imetujenga kwamba you can stand anywhere.
Na wewe katika ufundishaji wako madrasa viboko vimo eh?
Unaweza ukazungumza. Wa vijana wa siku hizi bakora sio sana, kwa sababu watoto wanaozaliwa siku hizi, kumbuka intake ya karne hii ni nyingine sana.
Unaweza kumtia mtu bakora.
They are well talented, yani wana akili sana. Yani kuna unaweza ukamchezea tu mind game akakaa kwenye mstari.
Au unaogopa kufuatwa na wazazi?
Hiyo huwa inatokea kwa sababu Waarabu wanasema al-aswa liman aswa. Bakora inaitwa aswa kwa Kiarabu. Kwa hiyo al-aswa liman aswa, bakora kwa aliasi.
Turudi pale kwenye uzembe wake Firauni, wewe huwezi kunitoa.
Sasa yeye Firauni yule vice president wake Karuni akawa anamwambia, mzee, samani bwana, unasema na sisi tupite baharini tumfukuze Musa. Hivi wewe kwa elimu yako, ufahamu wako, kwa uungu wako, maana he was regarding himself as a god.
Maana kwa wanamuita Mungu.
Faqala ana rabbukumul a'la.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Sheikh Ali anasema astaghfirullah. Kweli msiba Sheikh.
Hey, anajitaja Mungu yule.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Umeona bwana. Kwa hiyo wewe unafikiri hili tukio linalotokea mbele yetu ni la kawaida? Huyu Musa ana lake jambo. Mimi na saha zangu kama ndiyo mshauri wako wa juu, tusimfuate, tumuache. Firauni alichukia, anza wewe. Kweli, kwa sababu amesema mheshimiwa, wakapita. Na viongozi wengi wanaumia hapa. Unapokuwa kiongozi, mtu wa chini yako lazima akiwa anakupa ushauri wewe unatafakari. Ukusikiliza ushauri wa mtu wa chini is very important. Ishatokea hata kwa Nabii Allah Suleiman alayhi salatu wasalam. Ishatokea sana.
Bwana Suleiman
Nabii Suleiman ishatokea.
mzee wa wake wengi.
Aiwa. Bana yeye
Huko bwana atatutoa kwanza huko, hebu tubaki hapa hapa. Siku nyingine tutakuita huko. Twende pale kifo chake.
Kwa hiyo yeye Firauni wakaingia kwenye maji, kwenye bahari pale wanamfukuza Musa. Walivyofika katikati, basi Allah tabaraka wa taala akaamrisha bahari ifunge.
Ikamziba.
Ilivyofunga ile, tunaambiwa alitamka shahada sasa pale, ashhadu la ilaha, lakini ilishindikana.
Aha.
Allah anauliza kwenye Qur'an, alana, alitaka kutamka lakini alichemsha.
Hakuweza kutamka. Aha.
Allah aliuliza alana. Alana ni neno la Kiarabu, manake this time.
Muda huu yani ndo ananikumbuka.
Bwana unakumbuka shuka kumekucha.
Sasa yeye anaenda motoni afu mke wake Bi Asia anakula pepo.
Na Allah tabaraka wa taala anasema kwa nini kifo chake cha kizembe? Allah anasema fama bakat alaihimus samaa wal ardhu wama kanu mundharun, hakuliliwa na vilivyopo mbinguni wala ardhini. Yesu alijiita Mungu. Sheikh Khalid, ukifa wewe, kwa sababu tunakufa, ukifa wewe, there are some of the figures will cry. Kuna watu watalia, kuna watu watalia sana.
Bila shaka.
Lakini Firauni hali ilikuwa shwari, yani as if, yani he didn't exist.
Watu wenyewe kwanza walienjoy kipindi kile, wazee wasa wangekula bata, bora limekufa.
Wali enjoy yani kwamba hata sisimizi wakipishana vipi, safi tu, kafa nani Firauni, nani Firauni, basi yani kama sio, wanasema Waswahili sio habari. Sio habari.
Habari si habari.
Kwa hiyo Allah atutilie wepesi inshallah, tukifa vifo vyetu tukumbukwe.
Inshallah, inshallah. Kabisa. Sasa Bi Asia na amesema ni katika wanawake bora.
Bi Asia, he was challenged by Firauni kwa sababu yeye alimwamini Allah tabaraka wa taala.
Ah.
Yeye alimwamini Allah tabaraka wa taala, na watoto wake walikufa kwa dhulma, waliuliwa, wengine walitiwa kwenye maji ya moto. Riwaya nyingine inasema kwenye mafuta ya kula yanayochemka waliuliwa watoto wake Bi Asia. Kwa yeye alikuwa tortured, he was humiliated by her husband who is Firaun. Lakini she tolerated and she was begging Allah tabaraka wa taala.
Alivumilia. Vumilia na kuamini katika Mungu hivyo.
Allah tabaraka wa taala anasema, Sheikh Khalid, naomba nimalizie hiyo aya hapo.
Malizia kidogo.
Allah tabaraka wa taala anasema katika Suratu Tahrim, وضرب الله مثلا للذين آمنوا امرأة فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك Baytan fil janna wanajjini min fir'auna wa amalihi wanajjini min alqaumi adh-dhalimin. Sadaqallahu alazim.
Adhim.
Wa daraba Allahu mathala, Mwenyezi Mungu anakupigieni mfano binadamu, alladhina, kwa wale ambao amanu, walioamini, mraata Firaun, mke wa Firauni. Licha ya utajiri aliokuwa nao mumewe, ile extravagance aliyokuwa nayo mumewe na vitu kama hivyo, supremacy aliyokuwa nayo mumewe, yeye alimwambia Mwenyezi Mungu, Rabbi benili, Mwenyezi Mungu, build for me baitan fil janna, house in the paradise. Wanajini min firauna wa amali, Allah naomba uniepushe na vitendo vya mume wangu na mambo yake. Wanajini min alqaumi dhalimin, na uninusuru na watu ambao ni wapotofu. Yeye extravagance ya mumewe haikumshughulisha. She was focusing on the hereafter.
Na akafanikiwa hiyo.
Yes. Then she succeeded.
Sasa tuna Bi Hadija, Asia, wengine na Mariam, mwingine na
Bi Mariam. Mwingine hiyo quiz nakupa hii.
Na mimi mwenyewe naurudisha kwako Mickson. Sawa sawa. Ungependa ufanikiwe nini kwenye madrasa zako hizo na challenge gani ambazo unakutana nazo wewe? Maana unafanya kazi kubwa, unasema wewe ni una madrasa mbili.
Sheikh Khalid, mimi
Nachojua mimi madrasa nyingi hazina ada.
aswa
Wanasema nenda tu madrasa, unaenda na 1000, siku nyingi hajapata.
aswa aswa aswa. Kwa mfano mimi madrasa zetu zile au madrasa zile mbili ambazo mimi naziongoza, ada huwa hailipwi, na ikilipwa hailipwi kwa wakati. Atalipa mzazi mmoja, ataleta 5,000 tarehe 7 hiyo. Mwingine akileta
Na hiyo ni kwa mwezi.
mwingine akileta 3,000 ni tarehe 20, of which kwamba ikifika tarehe 30 huwezi ukamkumbusha tena. This is a very big challenge, but we are not focusing on that. Umma unahitaji kusaidiwa sana. Amini, umma unahitaji kusaidiwa sana. Tupo katika ulimwengu wa ushawishi mkubwa sana. Watu hawaitaki dini, watu hawautaki Uislamu. Tupo katika changamoto kubwa, na wasiotaka Uislamu ni Waislamu wao wenyewe. Wasiokuwa Waislamu, they have nothing to do with our religion, but Muslims ourselves, we dislike our religion, and this is the best way of life. There are some of the Christian, they admire us. Kuna Wakristo wanatupenda sisi, namna tunavyoishi, tunavyoamiliana na watu, tunavyokula, uadilifu tunavyokuwa nao na nini. Lakini sisi Waislamu tumeuacha Uislamu wetu sisi wenyewe. Kwa we have many things to do. We are not focusing on the madrasas fees, lakini wale watu wanahitaji kusaidiwa. Mimi nishasusa kufundisha madrasa kwa mara 5. Nishasusa mara 5.
Ulishapewa jaribu hapo.
Yaani nimesusa mara 5 kufundisha.
Maana kususa ndo majaribio yenyewe.
Ndo majaribu hayo. Lakini ukishasusa unarudi nyumbani unafikiria kuna watoto, maana syllabus ambayo natumia mimi ni ya tahfidhul Quran. Kuna mtoto umemhifadhisha tayari kashafika juzuu 10. Ukikaa na walimu wa tahfidhi ukiwaambia juzuu 10, yani kutoka Suratun Nasi au Alifu namtajisha mpaka afike Suratul Ahzab. Allahu Akbar. Bora utembee hapa hadi Kigoma, bora. Si wanakujaga kuangalia mechi za Simba, bora kuliko hiyo kazi.
Na wewe shehe wangu una juzuu 30 hiyo.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi.
Sawa sawa, hongera sana.
Kwa hiyo hiyo ukikaa nyumbani, ngoja tu nirudi tena darasani. Unarudi hivyo hivyo. Kwa hiyo unapata madeni tu kwenye bodaboda hizo. Ustazi bwana kipanga huyu bwana anakuambia twende, afu baadaye akulipi sijui. Kwa hiyo changamoto hizo. Wenyewe hawaiti ustadhi, wanaita ustazi. Hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Da, ustazi.
Lakini kuna swali sijajibu hapo kuhusu malengo yangu mimi.
Jibu swali hilo. Malengo yako wewe.
Maana tunatofautiana kwenye mitazamo. Mimi nimesoma elimu zote hizi mbili kidogo. Allah kanipa kidogo.
Wanasema dunia na
Kidogo. Allah kanipa kidogo, lakini na enjoy. Si enjoy kwamba I'm getting something in return. No. Na enjoy kwamba I can discuss some ideas widely. Sijui umenielewa Sheikh Khalid.
Nimekuelewa hapo. Unaweza ukadiscuss mambo kwa upana wake.
Kwa upana, kwa upana wake, sawa. I'm not getting something in return.
Kwa hiyo mimi matamanio yangu vijana wangu wote wa madrasa na wao wakapata elimu ya shule pia na elimu ya madrasa pia. Inaniuma mwanafunzi wangu madrasa akija akasema, ustadhi, mimi niko form 3 science, lakini huu mwezi wa 4 hatujasoma physics hata siku moja. Tunazo shule za kata, na kwa sababu hii ni kituo cha televisheni ya taifa, tunaona dunia nzima tunasikika, na Mheshimiwa Rais anaweza akaona mamlaka husika kuhusu masala education. Inshallah, for what they are doing, may Allah tabaraka wa taala reward them.
Atabariki.
Lakini still there are some issues to solve. There are some gaps. Hasa hususan walimu wa sayansi. Mimi nashindwa kuelewa, wapo vijana wengi mitaani wamesoma physics, wamesoma hesabu wengi. Hatuna shida sisi ya walimu. Shida labda kupata employment. Kwa hiyo sasa kama serikali, kwa sababu serikali ina hekima na vitu kama hivyo, inshallah I think watakuja na hiyo nani. Kumbuka huu mwaka ni wa sensa. Kuna shule mimi nazijua hawakusoma physics tangu January mpaka this April kwa sababu hamna mwalimu wa physics.
Kwa sababu ya walimu.
Kumbuka kuna sensa, kwa hiyo wanafunzi watakaa nyumbani for about 2 to 3 months. Kwa hiyo wanaweza wakamaliza mwaka they have not covered anything. Sasa this is a very big challenge. Na somo kama la physics linataka muda, linataka revisions, linataka vitu kama hivyo.
Na physics kwa mambo ya science ndio kiungo muhimu.
Aiwa.
Sawa sawa. Watu wanakupataje Sheikh Yahya? Maana mambo ni mengi. Wewe bwana, unaweza ukatuweka hapa ikawa tukala vipindi vingine hapa. Una mambo mengi, tutakuita mara kwa mara pengine inshallah.
Inshallah biidhnillah jalali. Mimi si mzoefu sana wa mitandao ya kijamii, lakini nina account Instagram, nina account Facebook, lakini pia kwa maeneo ambayo naishi mimi ambayo ni Bunju na Mbweni, watu wengi wananijua. Yani kama 25% nikisema asilimia 25 ya jamii ya watu wa Bunju na Mbweni, I'm well recognized, alhamdulillah.
25%. Kwa mambo mazuri lakini unayofanya.
Ujue binadamu kila mtu ana uoni wake, chupli chupli, labda kila mtu
Au kuna chenga chenga kidogo Sheikh Yahya, kuna chenga chenga kidogo. Chupli chupli. Unikumbusha chupli chupli.
chupli chupli anapenda sana kutumia Sheikh Haji Manara ostari, chupli chupli, chupli chupli, yani chupli chupli, janja janja nyingi.
Bwana Haji Manara. Haji Manara bwana chupli chupli. Sasa DJ Omi mwenyewe ana mambo yake ni chupli chupli tu. Yupo kwenye boda boda, nini, yani janja janja nyingi. Jamani, acheni chupli chupli jamani. Basi Mungu tufanyie wepesi.
Amina ya rabbal alamin.
Kuepuka na chupli chupli. Insta yako nini unakumbuka jina?
Mimi natumia Yahya Kef 095.
Yahya Kef 95, yani 95.
095. 5.
Okay, na namba ya simu?
0716 208 606.
0716 208 606.
Na 6.
Sheikh Yahya bana, Mungu akubariki bana.
Naam. Amina kwa sote.
Tumalize malize sasa, tupige tena dua kidogo. Tuache na dua.
Inshallah. Amina.
Mambo yawe mepesi hizo.
Amina.
Twende bana.
Al-Fatiha.
Amen.
Bismillah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahman.
Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin.
Siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amen.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin.
Amen.
Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana, Allahumma taqabbal siyamana.
Amen. Amen.
Allahumma sahil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif ya latif. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillah.
Alhamdulillah. Shukran sana. Haya, mkono wa heri huo.
Amina inshallah. Amina.
Mambo ya chupli chupli yanaishia hapa. Hii ni baraka kutoka kwa Sheikh Yahya. Shukran sana.
Unaangalia Nipe Tano na Khalid Gangana.